Kusema kuwa wagombeaji wa urais ambao wamejitokeza tayari wanao wakati kujiandaa kwa uchaguzi si jambo la wazi. Muda tayari unaonekana kuyoyoma kila kuchao, mambo yanazidi kuwa magumu. Mojawapo ya jambo linaloibukia kutoa kizungumkuti kwa wanasiasa wanaopania kuingia Ikulu ni kumchagua mgombea mwenza. Inaweza kuonekana kwamba muda ungalipo, lakini ukichunguza kwa makini utakuta kuwa mambo ni tofauti. Wanakabiliwa na wakati mgumu, hususan panapoingia kuwa lazima waamue ni nani watakayemteua kuwa mgombea mwenza. Hapo ndipo kuna jipuza kizungumkuti. Wengi wameamua tu kuendeleza kampeni zao huku wakililishughulikia swala hili labda chini kwa chini.
Jambo hili halitafanyika kwa haraka. Na nafikiri ni jambo ambalo tutasubiri mpaka wakati wa mwisho, ile tarehe ya mwisho kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kila mgombeaji anataka kuwa na marafiki wengi wakati huu, na kwa hivyo wote watajaribu kuonyeshwa kwamba bado kuna nafasi.
Ukweli ni kwamba wale ambao ni wagombea kiti cha urais sasa wanapata hata tumbo joto kutokana na swala hili.
Ikiwa wamenyamaa, huenda lile ambalo litawasukuma kufanya hivyo itakuwa tu ni sheria za kuwania urais chini ya katiba mpya ambazo zinadokeza waziwazi kuwa wakati mgombea urais anaporejesha makaratasi yake ya uteuzi, jina la mgombea mwenza lazima liandamane na lake, na hapo basi patatengana na wakati wa awali ambapo kitendawili cha makamu wa rais au mgombea mwenza ukipenda liliteguliwa na rais peke yake baada ya kushinda uchaguzi.
Jambo la kwanza ambalo sifikiri litatendeka ni mtu kama Iribe kutafutwa vijijini na kupewa nafasi. Nafikiri itakuwa mtu ambaye tayari ametambulika kisiasa. Kumbuka kwamba mchezo wa siasa ni mchezo unaohusu idadi ya kura ambazo mtu atakazozileta. Na kwa hivyo itakuwa vigumu sana mtu ambaye hataweza kuleta chochote kuweza kuteuliwa kama mgombeaji mwenza.
Awali chama cha ODM ambacho kilionekana kutokuwa na utata pale ilipochukuliwa na wengi kuwa Waziri Mkuu Raila Odinga atakuwa mgombea wa urais, naye naibu wake Musalia Mudavadi akiwa mgombea mwenza. Kitumbua kiliingia mchanga baada ya Musalia pia kutamani kiti kikuu na kutangaza nia ya kujiondoa kutoka ODM.
Ikiwa mlango umefungwa, basi lazima ufungue mlango ule mwingine.
Ameweza kuonyesha chama kile kama ambacho katika upande wa demokrasia, katika upande wa kuhimili wenzi wa kisiasa ni dhaifu kidogo. Lakini kwa upande wa pili, labda kulikuwa na mpango tangu awali kwamba Musalia hatakuwa mgombea mwenza, na labda walikuwa wanafikiria namna ambavyo watapata mgombea kutoka eneo fulani, na wakati huo Musalia atakuwa amechelewa kuondoka. Kwa hivyo awe chamani na wapate mgombea kutoka mahali pengine. Kwa hivyo labda amewaondolea tatizo.
Raila sasa anakabiliwa na kibarua cha kutafuta mgombea mwenza, ikielekewa kuwa baadhi ya viongozi katika chama cha ODM wamejitokeza waziwazi wakitaka wao wateuliwe, lakini Raila bado yu kimya. Lakini pengine taswira ya Raila inaweza kuibuka kama jedwali hili linavyoorodhesha. Je, Raila Odinga anaweza vuka kutafuta mgombea katika mikoa ya kati na mashariki mwa Kenya? Ikiwa ni hivyo, huenda anatafakaria viongozi kama Charity Ngilu au hata Martha Karua ambaye ni mgombea urais anaweza kutupilia azma yake. Wengine wametajwa kama Franklin Bett. Ikieleweka kuwa Raila atakuwa na wakati mgumu iwapo ataamini kuchagua kati ya Franklin Bett au Sally Kosgei au pengine Henry Kosgei, wote wakiwa ni mibabe wa aina yake kule Rift Valley. Je, itakuwa ni nani? Na iwapo anatazamia kutizama mkoa wa Kati, Karua au Peter Kenneth, ni nani anayeweza kumhakikishia kura za mkoa huo? Raila hayuko peke yake katika kizungumkuti hicho. Uhuru Kenyatta, iwapo jina lake litakuwa kwenye kadi ya kupigia kura, anatazamiwa kufanya kazi na viongozi wa mikoa mingine ili kumpa ushindi. Je, William Ruto anaweza kukubali kuwa mgombea mwenza licha ya azma yake? Na je, Musalia Mudavadi anaweza katiza safari ya Ikulu kuwa mgombea mwenza wa Uhuru Kenyatta? Wengine pia wakipendekezwa kama inavyoorodheshwa hapa, sawia na William Ruto ambaye huenda akakabiliwa na kibarua kigumu.
Je, Francis Ole Kaparo anaweza kumhakikishia kura za jamii ya wafugaji? Na je, anaweza kuangalia kaskazini mashariki au kuteua Musalia Mudavadi? Hilo linasubiriwa zaidi. Musalia Mudavadi naye ambaye amepiga moyo konde na kuingia kinyang'anyironi, atateua nani kama mgombea mwenza? Je, hawa wagombeaji wengine ambao wanaonekana kuwa na roho ya kufanya kazi na Musalia wanaweza kubali kuwa wagombea wenza? Uwanja wa kuwania kiti cha urais umefurika furi, lakini uwanja wa wagombea wenza wachezaji hawajatajwa. Pia huenda wagombeaji hawa wakateua wagombeaji wenzao kwa kuangazia kura kijumla na wala sio kimaeneo. Kwa mfano, wanaweza kuteua wagombea kulingana na uwezo wa makundi kama wanawake, vijana au makundi spesheli kama walemavu. Kura hizi zikijumuishwa kijumla zaweza kumfikisha mgombeaji yeyote Ikulu. Hali ikiwa ndio hiyo na dakika zikiwa zinayoyoma, bila shaka kwa njia moja au nyingine, wagombeaji wenza lazima wajulikane kwa haraka iwapo wanaopania kuingia Ikulu wanataka wakubalike na Wakenya. Ann Ngugi, makala ya Kinyang'anyiro, KTN Leo.